EastAfricaTV, mimi naitwa Sam Misago, niko na Bill Sepenga, niko na DJ Sama. We gotta give a shout out kwa Mario on Friday Night Live tonight.
Yeah.
Bill Sepenga alikuwa anazungumza awali, akawa anasema kwamba Mario anamtabiria mambo mazuri sana, anamtabiria kuishangaza Afrika Mashariki, anamtabiria kuishangaza Tanzania mwaka 2019.
Sana.
Tuko naye, tuzungumza naye, au sio? Niko na Young Killer pia kwenye Friday Night Live. As you know, it's hip hop, so lazima tu represent mwanzo wa mwaka when it comes to HIP, HOP.
Yeah.
Yeah, man.
Killer yuko na mtoto mkali sana kwenye video.
Yes sir.
Sema naomba niseme kitu mzee wangu kama Bill Sepewis na FNL kwa ujumla, kwa neno lilitumika sio sahihi.
Sana.
Yeah, ndio.
Bwana, kwa tunaomba turazi. Umeona kwa sababu kuna watu wako na familia, ni bahati mbaya tu. Umeona bwana dai alipitiwa Laisa hivyo.
Alikuwa anazungumzia kuhusiana na matusi ambayo alikuwa anatokana na Young Dee, bahati mbaya ile tusi likamtoka mdomoni, so for that tunaomba radhi. Friday Night Live ya East Africa TV, na kama ulisikia pia kupitia East Africa Radio, tunaomba radhi for that, na pia kama ulisikia kupitia online, kupitia Facebook.
Yeah, man. Yeah. Au hata YouTube ukiona ikiwekwa mtu tunaomba radhi pia.
Believe me.
Haikuwa kusudio letu.
Yes. Kila mambo vipi sir?
Yes sir.
Sijakupa nafasi ya kuzungumza. Ulikosa harusi ya Fid Q. Ulialikwa, ilikuwaje?
Au invitation yao uliyosema tu.
Kwanza sikuwepo mjini. Sikuwepo mjini, lakini pia baada ya kuona nilimpa hongera.
Okay. Yes, kwa sababu unapokosekana kwenye kitu kikubwa kama kile cha msanii mkubwa kama Fid Q, especially wote mmetoka Mwanza na kuna mmoja ama nyingine alishawahi kukupa nafasi ya kufanya naye kazi mapema sana kwenye mziki wako.
Na hata yeye anaaminigi ile crown kutoka yeye atafuatia bwana Eric Msodoki.
Fid Q anaamini kwamba akimaliza Fid Q Mwanza anafuata Eric Msodoki.
Anaweza
Hapana wewe.
Bwana, unaongea na simu.
Uongee na mimi kabisa. Wewe Killer, unataka kuniambia utaweza kumudu mizigo ya Fid Q akikuachia baadaye ku represent hip hop sio tu Mwanza ila Tanzania?
Yeah. Oh,
Hem, niambie uko tayari kwa ajili ya jambo kama hilo?
By the way, kila mtu anafanya kwa uwezo wake, so mi naamini mpaka hapa nawakilisha vizuri Mwanza na naibeba kila kitu kinaenda kama ambavyo kimepangwa.
Ndio. Ndio. Yes, Young Killer ni miongoni mwa wasanii ambaye mastaa wa muziki wa Bongo Flava na waimbaji wanapozungumza kuhusu marapa wanaowapenda huwa wanamtaja. Diamond alishawahi kumtaja na akafanya naye wimbo Pamela, mshanelewa.
Watu wengi. Ndio.
Hivi karibuni pia alisajiliwa Wanene, na wakati anasajiliwa Wanene sisi tulikuwa tunajua kwamba atasajiliwa Wasafi, mshanelewa, kwa sababu palikuwa pana tetesi hizo.
Maana alafu kwa sababu katoka Wanene, mimi nikajua ataenda wembamba. Umeona bwana?
So mkataba wako ulikuwa ni mkataba mfupi sana, miezi 3 au miezi 6?
Ilikuwa miezi 6 yeye.
Mkataba wa miezi 6 tu na Wanene Entertainment, but so far hajasajiliwa na lebo nyingine yoyote zaidi ya lebo yake ya Matunzo Entertainment.
Sure.
Mwaka 2019 ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye muziki wako? Ukizingatia watu walikutabiria sana 2018 hapa utasajiliwa na lebo kubwa, utafanya mambo makubwa, lakini mwaka umeisha ukiwa unafanya kazi kama solo artist na kweli umetoa kazi nzuri. So mwaka 2019 ni nini kitatokea?
Mwaka 2019 ategemee Young Killer mkubwa, kwa sababu vitu vingi ambavyo tumejifunza mwaka 2018 na 2019 sasa tunaenda na skills pale ambapo tuliishia na kuweza kuendelea. Ndio maana mnaona hata kazi yangu ya mwisho ambayo nimefanya kidogo nimevuka, nimefanya na Dela. Dela ni Mkenya.
Yes.
Na pia hata kipindi mwaka naufungua pia nilifanya na Khaligraph Jones, pia naye ni Mkenya pia. Kwa hiyo hayo pia ni moja ya mabalaa ambayo niliweza kuyafanya mwaka jana. Lakini mwaka 2019 nimejipanga vya kutosha, inshallah Mungu akitia heri, kuna vitu vingi vizuri ambavyo nimewaandalia wa Tanzania.
Dela ulimsikia kwenye rekodi ya Young Killer, ni ule msanii kutoka Kenya ambaye ulimsikia kwenye Asante ya AY. Hakuonekana kwenye video ya Asante ya AY.
Yeah.
Kwenye video yako pia hajaonekana kwenye video pia ya Young Killer.
Hajaonekana pia.
Umeshanielewa?
Yeah.
Dela ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba sana, naaminia sana kipaji chake na wanamwamini sana huko Kenya. Nimekupa shout out kwa video nzuri.
Yeah, video.
Nimekupa shout out kwa mtoto mzuri. Sijamjua yule mtoto anatoka wapi yule. Ni nani yule?
Mtoto anuka mascot yule,
Mimi nimechekecha sana.
lakini pia yupo anapatikana.
Sijamjua kabisa.
Video tumefanyia hapa hapa Dar es Salaam. Director ni Msafiri, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini Dela pia hajaonekana kwenye video.
Ndio.
Dela kiukweli hayupo, yuko Norway huko. So na time ilikuwa imefika kutoa ule wimbo, so tumefanya video. By the way, yeye mwenyewe pia amependa, na inshallah Mwenyezi Mungu akitia heri, kuna media tour tunaenda kuifanya Kenya before mwezi wa pili, I think Kuna remix yake pia, kwa sababu ile audio ya mara ya kwanza tulifanyia kule. So kuna remix yake ambayo tunaweza tukafanya video na yeye pia akiwepo kama atakuwa asharudi Kenya.
Ilikupita hii video, let's check this video out here. We got Young Killer Dela on one record. Let's do this. Yo. Pekee Young Killer yuko na Dela kutoka Kenya.
Bella.
That's the video. Shout out to Msafiri. Great quality mtoto fulani hivi unaambiwa kutoka Muscat Dubenga.
Mashallah.
Mimi nikajua umedondoka Dubenga. Ah.
Tulikuwa tuna plani hizo, lakini tukaona so case tukimaliza tu hapa hapa, kwa sababu muda ulikuwa mchache, mwaka ulikuwa unaisha na nilikuwa natakiwa niutoe huu wimbo. So ilibidi tu nimalize hapa hapa.
Yes.
Sema hapo hapo bwana, kwa sababu tumeongelea mambo ya Kenya Kenya, mimi nikataka nijue ukaribu wa Young Killer na Noti Flow.
Ah, yule mtoto yule ambao anasema Young Killer kaonja tunda.
Kama unanitatiza hivi. Mimi sielewi, labda naona au Khaligraph kipindi kile au ndo sasa hivi Dela nini, labda kuna namna bwana, kwani kuna ukaribu gani na Noti Flow?
Ni mwanangu ambaye tunachekiana hadi ma WhatsApp sehemu tofauti tofauti. Ni rafiki wa karibu sana.
Sio mpenzi.
Okay.
Rafiki wa karibu ambaye tunawasiliana naye muda wote hadi saa 9 vitu kama hivyo.
That's what's up.
Ila ni mwamba tu.
Unachukuliaje kauli za wasanii wa hip hop ambazo zinawalenga nyie sometimes kwamba wasanii wa Bongo Flava wengi mnaoa wadada ambao wanawazidi umri kama Young Killer alivyosema juzi?
Mimi kiukweli mimi haijanichoma wala haijanifikia kwa sababu siko huko na sidhani kama ingekuwa inanihusu pia.
Killer, vipi ese?
About
Ile kauli ilikuwa na Dogo Janja eh?
Nahisi.
hapana bwana, hiyo si mistari bwana, watu tunatunga tu mzee.
Nahisi itakuwa.
Yeah, sasa unajua Dogo Janja ameshaachana na Irene Uwoya. Ila ndoa yao kweli ilikuwa ni ndoa ambayo mwaka huu ilizungumziwa sana, si ndio eh?
Yani katika mambo yaliyozungumzwa sana katika mwaka ulioisha, naweza kawaiondoa kwa sababu ilikuwa iende irudi.
Wewe na Dogo Janja bado hamko fresh? Bado hamjaelewana kiasi kwamba unaweza kuzungumzia mpaka ndoa yake, kwa sababu ule ni metaphor.
Yaani kwani
Metaphor kwenye hip hop tunasema ni ujumbe ambao umefichwa ndani ya mstari fulani. So basically kwa watu wa hip hop tunaelewa alichokuwa anamaanisha.
cha kwanza sijawahi kuwa na tofauti naye. Kwa hiyo tuko poa.
Yes, ni mstari ambao upo kwenye wimbo ambao umemshirikisha Fid Q hivi karibuni unaitwa Hatuna Kesi.
Hatuna kesi ya
Hatuna Kesi. Young Killer anasema
Ndoa za mabibi na vijana. Sasa hiyo si mstari kiasi kwamba kuna watu wengi ambao wanaoana umri wao unakuwa ni tofauti. Kuna wengine mtu ana miaka 40, kuna mwingine anamuoa mtu mwenye miaka 25. Kwa hiyo tayari tu ni different pale hata umri wao. Kwa hiyo hao pia tunaowazungumzia, lakini kwa kuwa tayari walikuwepo watu wengine huku labda watu wakaileta, lakini sikumaanisha hao.
Mzee wangu.
mambo gani bana? Young Killer kwenye Friday Night Live EastAfricaTV anamaliza show of course.
Yeah!
2019 ilikuwa ni Friday Night Live ya kwanza, kama ambavyo tumeongea kwamba kupitia EastAfricaTV na East Africa Radio tumekutayarishia vipindi bora, siasa, habari zote za siasa, burudani, michezo, of course masuala ya kijamii, entertainment, edutainment, yote utakuwa unayapata kupitia vituo vyote vya radio EastAfricaTV na East Africa Radio.
Yeah.
On Facebook kupitia facebook.com/EA Radio, TV ni facebook.com alama ya mkato then EATV.tv.
Yeah, man.
We on Twitter kupitia EA Radio FM na pia kupitia EastAfricaTV. Muda wowote popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania unaweza kufuatilia vituo vyetu na kupata habari zote na unaburudika zaidi. Iko ni Friday Night Live ya kwanza ya mwaka 2019 na I hope kama ambavyo tumezungumza kwamba utaanza haso zako za kuhakikisha kwamba 2019 unafikia malengo yako, lakini pia una achieve ndoto yako, unafikisha, unatimiza ile dream yako ambayo ulikuwa unataka kuitimiza mwaka huu na kwenye maisha yako.
Yeah, man.
Unaweza kumcheki Mario kupitia Instagram
Mariano Scott Z.
Mario_TZ. Young Killer anamaliza of course Friday Night Live ya kwanza ya mwaka 2019 tonight. Nilikuwa niko na Bill Sepewis, DJ Sama TZ.
Yeah, man. Yeah, man.
Young Killer, what you got for me?
Yeah!
Yeah.
Ho! Wengi wanakombea utubu, so piga kazi makini, maana mtegemea cha ndugu he utakufa maskini. Ndo maisha ya mjini, changamoto mimi na wewe, japo tulianza kuwa moto kabla ya moto. Mi ndo tangu wa milele, so tukuimba na kupari, maana mziki zaidi ya maisha ya kuvimba na magari. Blow hili dili la tari fans kuja show shida nasubiri ufu Weke rekodi ya kujaa leader Samuel wazee mnavunga pendezwa wazee mnayumba tasauti na paa mzee, ila wezi kuwezeka nyumba, wezi kung'oa mchumba kama hauna do dingi, utaishia kujidunga bro, maana stress na mawazo kishimule kichwani, hauna shule, demu wako anajiuza afu na bei ni kama bure, ndo utajua ana ndugu na yaya tule alokufa wote ni wajanja, ndo maana wamewahi Since day one tupo zetu na wanaume wadalo shindwa kumpa mimba Wema Sepetu bigiri yetu tunalia usuperstar, mzigo mwiba tumeubeba tunaumia.
Ni mingi na watu kule. Yetu shida, mwisho wa siku
Mwanzo niliwambia, ila kupitia haya mtakili kujiongeza kwani hakuna ntumizi ya ukubali kuuchuna huo upande wa pili, wasikusemeshe kama mtu ambaye hajapiga mswaki wiki mbili.
baya la akili
Nafikiri ipo wazi hatuhifadhi
makua kina sisi hatuna tagi, tutoe wapi nafuu? Nipeni pasi mimi ninyoshe miguu,
Maana mwanenu nimejua kuwa dwanzi ndo ako ngazi za juu.
Mara hip hop haiuzi, hasa hip hop ya juzi.
Kina Young Killer ndo inaongoza kutoleta michuzi, mara hip hop imeluzi eti ya akina sisi hatuna swaga, sijui paka tufanyeje fuse. Huo ni uongo na mnajua hakuna
Shindwalo Mungu akitaka inakuwa.
Dunia changamoto na maisha natua
Napitia tangu mtoto yani mpaka anakuwa.
Nasema mpaka anajua raha mechi bao kipata kibua chumvi limao, sasa hivi Simba na mbao ila Barcelona Arsenal ndo level Unapojona we fahari kwa wenzio, michezo ya namna hiyo hatuikubali, ni ya kidemu.
ndo washindani, za Jangwani.
Ni sawa na kusema we ni mkali wakati sio na redio zitakupa promo ya hatari, unaua game. Asa kipi bora uwe na furaha na umekwazika, ama uone kinyai kiwanja umetapika, maana inafahamika mziki nao mziki na mchwano ni mkali kati ya biashara na hasa biashara imeshindwa, lala haula inang'aa, wa mabingwa analindwa afu anatweka roho juu kwa mikwala, kati tunajua wakosi show tu
kama Paula Wakajara, wanakosa hadi pa kulala.
Wasanii uchwala, wasanii wajala, wasanii wana njaa wameshaweka duara, wasanii mafukara bongo, wasanii mikwara, hawa wasanii wametia kila kampuni hasara. Bongo noma, legeza mjini babo, uliza Roma kwani alifanywa nini baada ya kutekwa? Well, well, well. Na kutoheshimu wakubwa, hiyo ni akili ya ila akili ya mangi ni kufungua duka, ila asili ya rangi nyeupe ni kuchafuka.
bangi,
Akili ya msomi ni kujijengea future, ila akili ya mjinga ni kutaka Kwa hiyo anakosa vyote, na siku zote ndo inavyokuwa.
vyote kwa pupa.
Show zangu na tisha, ile Israeli ndo anayeua, Mungu ndo anayejua
upi mwisho wa mimi. So ananipenda na nilinda, yuko pamoja na mimi. Afu mimi najituma bwana,
Nasema mi najituma nipate kusimulia nkipata wajukuu Mi ni Msukuma bwana, nasema mi ni Msukuma ndo kitu najivunia.
zangu. Usukuma fahari yangu. Japo nasikia
Wanasema natoa ngoma zibambi, JDC wana Mange Kimambi,
Stagana best nakula sana story lakini soti kitambi,
Tambi sina shori eti nitafute kadem.
Nikala
Acheni shetani yapite, hoja zingine za kike, mi mmoja kati wanaofanya hip hop Kwa hiyo staki tugombane, ya nini tuchoshane?
isikilizike.
Usibebe tango lote baby, kavipi tukatiane? If you love me, love me and show me your feelings. And if you don't talk, you will die alone. 'Cause always my
Kulikuwa na msukumo sana katika moyo wangu kutegemea kwamba ipo siku nitakuja kushinda huu mchezo.